Baadhi ya wananchi waliokimbia vijiji vyao kutokana na vita vya ADF na kukimbilia katika mji wa Butembo wasema walikimbia vijiji vyao kutokana na mauaji ya kila siku, huku wakifanya kazi kidogo kidogo ili waweze kupata chakula, akisema Jerry Kakule Mbazire ni mkimbizi toka Mtwanga.
Ruhusu mimi napashwa rudi kama amani na kurudia huko kabisa. Kitu yenye nilisukuma kufika Butembo ni juu ya hali ya ukosefu wa usalama
Mweneo gani?
mweneo ya Mtwanga. Mauaji alizidi, ndio akaniruhusu nitoke nikuje kwa haraka huko Butembo. Naishi maisha ya kujipiganishia tu. Natumika kazi ya restaurant inayonisaidia na kuniwezesha kuishi Butembo. Tatizo kubwa yenye tunaweza kuwa nayo ni mahali tunaishi.
Hali gani? Angalia hiyo.
Kulipa loyer na tusumbua, mahali tunaikala na mahali tunatumikia. Ile tu ndio shida kubwa yenye tuko nayo. Par rapport wa mataxe kwanja, sie sawa wakimbizi. Hali karudia, tunaposha rudia me kama Mungu anasaidia tunajiretrouver, tunabaki na tunaendelesha kazi tu mbele. Mimi natumika kazi ya kupiga frite, nauza pomme de terre, natumika kazi ya kupiga chakula.
Wengine wakisema hali ya ukimbizi siyo rahisi, wanahitaji kurudi kwao kama vita inaisha katika vijiji vyao, kwani hali siyo nzuri katika mji wa Butembo, akisema Katuva Maremare.
Niko mkimbizi toka Beni, ndio niko huku tume na ngoya sasa itakuwa bien, tarudia Beni tu sasa, nitasikia kumekuwa bien, nitarudia Beni. Mimi narudia mkazi, naenda endelesha kazi penye kuwa nafaa. Vita ikome, turudie makazi yetu. Ni matatizo mingi kupata chakula iko shida. Ay. Niko mfanyakazi nasaidia mama kuvidula, nasaidia kuvidula mafuta ndio nipate sabuni. Ndio. Ay. Mafuta tunatosha Mangena kuleta huku Butembo. Hali ya kula hayakuwa biebie, ngali ovyo ovyo, ndio naacha hatu ya rudia hayo. Sasa itakuwa hali sasa itakuwa pia mimi narudia hayo, naendelea za kazi zangu zenyewe niko nafaa kule.
Sylvie Tabishi, mama huyu anafanya kazi ya ufundi wa gari katika mji wa Butembo, asema kazi yake hii ya ufundi inamsaidia kukidhi mahitaji ya familia yake. Anaomba wanawake kuja kufanya kazi hii sababu hakuna kazi ya mwanamke na mwanaume.
Yaka tu kazi ya mikono, kwa kutumika kazi ya mikono na wababa bon. Inyilinisukumaka nilifurahiaka sana kulala ndani ya gari. Na mimi nafurahiaka sana sasa mimi naona mtu kunalala kule ndani, mimi nafurahia na mimi nipime tu. Ndio. Nilifurahiaka na mimi nilianza lala ndani ya gari. Kazi kwa mzuri sana, haiko tu ya wanaume, iko ya wanamke vile. Bakuje sana kabisa, kazi kwa ya mzuri sana tena sana. Ndio. Faida yenye nimepitia mwa hii kazi kukulisha watoto na kusomesha watoto. Hii kazi ni ya mzuri sana, bakuje sana kabisa. Haiko hata vitu vya nguvu ya kunyangula pine, haikwake kilo na kulala ndani ya gari haikwake problème, bakuje tu watajua. Ukashinda kitu na ulizaka bashefu wako wanakuambia kwenye unaweza gusa na kenye unaweza.
Tumezungumza pia na Kambale Mayani, fundi wa gari mjini Butembo, asema kazi hii ya ufundi inamsaidia kupiganisha maisha.
Gua hii kazi juu niliona ni kazi yenye nilisomea na nilipreferaka hii kazi ya mikono juu iko descendance ya munyumba, jo niliona siwezi pita kinyume ya mzazi. Hii kazi Faida yake iliacha kwanja nimetembea, nimejua mingini mingi juu ya hii kazi, na ingine avantage ya hii kazi mbo gizo natona hapa, mie siwezi toka hapa bila kupata ta, bila siwezi kosa hata bifra mposhi juu avantage hii kazi. Hii kazi yetu magumu ya yenye inakuwaka ya ngufu ni kama unaona tuko nafundisha watoto na makazi zingine, kisha par exemple unaweza mtuma sema okay, pima kwanza hii gari uipime hapa na pale, bo tanto anapima soit frein ndaisha, anaenda pita anagonga watu. Sasa binaturudiria sie si peke peke tunacharge na ile problème, mais l'État tusaidia kwa ile problème, na tunalipaka l'État yote, assurance, tous les documents zote tunazilipaka. Relation yetu tuko nayo waboss wanatutilia confiance sana kutuachia magari. So unaona sasa gizi gari iko hapa, niko naitumika, bosi haiko, anatutilia confiance ke hatuwezi kuwa babandi gizi walikuwa nasemaka zamani, wamekanisia zamani ke wanashanjaka machuma mu magari, mais kwa leo hapana. Ifo kutumika na boss na confiance, na ile confiance anakuachia gari, njo uhusiano mie naye vraiment tuko bien.
Utafahamu kwamba mji wa Butembo ni mji mkubwa wa kibiashara ambako kwa sasa unajaa na wakimbizi kutoka vijiji mbalimbali. Wakimbizi hao wakiomba serikali ya Kongo kumaliza vita katika vijiji vyao ili waweze kurudi katika maisha yao ya kawaida. Nadesh Kaindo, MTV.